Habari za wakati huu, kwa majina yangu naitwa Godlove Godwin na hii ni Doctor Online inaletwa kwenu na Life Light Foundation, na mimi nikiwa kama mkurugenzi na mwenyekiti wa Life Light Foundation, naomba kwanza nikukumbushe subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini, na uwe unakuwa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali kutoka hapa katika mtandao wetu wa YouTube. Katika somo litakalofuata nitakufundisha namna gani ya kuweza kuzitambua siku zako za hatari. Lakini lazima uweze kutambua kwamba wewe una mzunguko wa siku ngapi. Siku zako za hatari ni zipi? Ni zile siku ambazo ukifanya ama ukijamiana unapata mimba bila ya shida yoyote, isipokuwa tu kama afya yako itakuwa ni ina shida au mume wako ana matatizo ya kiafya, lakini bila hizo sababu wewe utapata mimba. Na kuna aina ngapi za mizunguko? Kuna aina tatu za mizunguko. Kuna mzunguko mrefu, kuna mzunguko mfupi, lakini kuna mzunguko wa kawaida, na kuna mizunguko mingine ambayo ni mizunguko ambayo sio halisi, yani mizunguko ambayo ni abnormal. Kwa hiyo kuna mzunguko mrefu wa siku 35, lakini pia kuna mzunguko mfupi wa siku 25, na kuna mzunguko wa kawaida wa siku 28, mzunguko ambao umezoeleka kwa watu wote. Lakini kuna mizunguko mingine, mizunguko ya siku 16, mizunguko ya siku 18, mizunguko ya siku 21. Hiyo ni mizunguko ambayo ni abnormal, mizunguko ambayo sio halisi. Na namna ya kuweza kutambua kwamba wewe una mzunguko wa siku ngapi, na ni vyema kuweza kutambua una mzunguko wa siku ngapi, kwa sababu kuna muda unaweza ukapata shida na ukaenda kwa daktari akakuuliza una mzunguko wa siku ngapi, ukashindwa kujieleza. Kwa hiyo ni vyema kuweza kutambua. Na namna ya kuweza kutambua una mzunguko wa siku ngapi, unahesabu siku kuanzia siku ya kwanza unapopata hedhi. Unahesabu siku ya kwanza mpaka siku moja kabla ya kupata hedhi ya pili. Mfano, una mzunguko wa siku 28, utahesabu siku ya kwanza uliopata hedhi au siku ya kwanza ambapo damu inatoka, utahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, labda mpaka siku ile ambayo umetoka damu kwa siku kwenye nani nyingine tena, labda ni siku ya 29. Kwa hiyo utachukua 29 utatoa moja, then utapata siku 28. Na kama una mzunguko mfupi wa siku 25, utahesabu siku ya kwanza ya kutoka damu mpaka siku nyingine ya mzunguko wa pili ya kutoka damu. Kwa hiyo kama ni siku leo labda ni tarehe 1 mwezi wa 6, unahesabu labda mpaka tarehe 26 umeona damu tena kwa siku kwenye siku zingine tena. Kwa hiyo ni 26 kutoa moja unapata 25. Vile vile kwa siku 35 ni 1 mpaka 36, 36 kutoa moja unapata 35. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo kama una mzunguko wa siku 28 unahesabu, kwa mfano umepata damu siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo utahesabu siku ya kwanza hiyo, utaihesabu damu itaenda kwa ndani ya siku 3 au siku 4 au 5 zitaisha, utaenda mpaka siku unakuja kupata tena damu tena kwenye mwezi mwingine au siku zingine, labda ni tarehe 29. Kwa hiyo ni 29 kutoa moja, then unakuwa umeshafahamu kwamba wewe una mzunguko wa siku ngapi. Na inashauriwa ufanye mazoezi ya kuhesabu kwa muda usiopungua miezi 3 au mpaka miezi 6 ili uweze kuelewa kwamba wewe una mzunguko wa siku ngapi. Asante kwa kunisikiliza. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ili unakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali kutoka hapa katika mtandao wetu wa YouTube wa Doctor Online. Masomo haya yanaletwa kwako na Life Light Foundation, shirika lisilo la kiserikali ambalo limesajiliwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2019. Thank you na Mungu akubariki.